Inaashiria kwamba mbio za ubingwa ni ngumu, kwamba mwenye mbio twende. Unajua sasa hivi hizi mbio sasa zimekolea sasa hivi ujue ndio tutakwenda kumalizia kipindi cha pili ambacho kila timu ambayo inakuwa makini, kila timu inakuwa inacheza ili kupambania nafasi ambayo inaitaka. Kama nafasi ya kwanza unapambana ili, kwa mfano kama sisi leo tumeweza kuwin, tumekaa kileleni. Unajua ukiacha mbio ya point hiyo moja ambayo tunafukuzana na mtani wetu bwana Ubwela, bado kuna vita ya mabao pale Ubwela.
Bwana nani? Sawa.
Yeah, unajua bado kuna vita ya mabao ambayo hii vita Yanga kila tukiscore wenyewe Ubwela wanakuja kusawazisha. Tukiscore wanakuja kusawazisha. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa ajili ya kuscore goli nyingi ili tunataka tuwaonyeshe Yanga tunataka ubingwa tunautaka katika hali yoyote, kwenye hali yoyote, iwe hali ya magoli, iwe hali ya point. Si ushaelewa?
Chakula juu chini yani.
Juu chini, yani kivyovyote atakavyokuwa, si ubingwa tunautaka. Ndio maana tunaanza kuscore magoli mengi, alafu pia uwanja unaturuhusu sisi kuweza kuscore goli nyingi. Unaona toka tuhamie uwanja ambao hauna vikwazo kwetu, uwanja wa KMC, uwanja wa KMC. Tunafunga magoli mengi tu kila siku, magoli mengi kila siku. Hatushindi goli mbili sisi. Hatupati shida sisi kwenye kuscore. Kwa hiyo timu inacheza imerelax. Timu yetu haijamiss sehemu yoyote. Yaani tunazidi kuwa wa moto. Si timu tunayo bwana. Yaani hata wewe Diego ukija kufundisha Yanga Afrika unashinda 7.
Yaani mimi ni kocha.
Yaani wewe uwe kocha kwa timu tulionao sisi. Wewe unashinda 7 kila mechi kwa sababu timu tunayo.
Ukiwa kocha wewe.
Nani?
Wewe.
Sasa watu si watakimbiza timu. Mimi nikiwa kocha hapa nashinda hata 8. Timu yenyewe ina Chama, na Musonda na Pacome na Aziz Ki. Wewe atatoka nani bwana timu kama hii hapa? Kwa hata wewe ukiwa kocha wewe unashinda kwenye timu kama hii.
Kwa nyie kuondoka kwa Sead Ramovic hamjaumia. Ukiwemo wewe.
Mimi kwanza ulikuwa unaniona mimi hata uwanjani? Au kuniona mimi simfahamu. Yaani nisikia tu nilikuwa namuona kwenye gazeti.
Umfahamu nani?
Huyo Sidi, sio Sidi Ramovic, sio nani simjui mimi.
Umjui? Ndio kocha wa Young Africans.
Mwaka gani? Basi ilinipita.
Baada ya kuondoka Gamondi kaja nani?
Nilitoka nje.
Au toka nje wapi?
Nilikuwa nje ya nchi.
Nje ya nchi.
Ya, nilikuwa Somalia.
Kwa nje ya nchi hata mitandaoni huoni. Kwa Somalia hamna mitandao kwa.
Mitandao kule hamna, huwezi kuipata kirahisi. Kwa mimi sijui. Kumbe alikuwa kuna kocha alikuja.
Si ndio ambaye amesitishwa kandarasi juzi.
Mimi bwana kiukweli huyo kocha mimi simfahamu, lakini mimi ninachokijua ni kwamba Yanga tuna timu nzuri. Hata ungekaa Diego Mpenja, sisi tutashinda Yanga Afrika magoli mengi. Kwanza tuna
Kwa kocha wenu wa sasa hivi anaitwa nani?
kocha wetu Ahmadi. Amadi, najua jina la Amadi. Nimesikia usiku anaitwa Amadi, lakini leo alikuwepo Morin pale. Morin unaweza kutamani kama achiwe timu hivi. Kwa sababu kwa mpira wa Morin, hii Yanga ya Morin hii, yule Mwarabu yule nani yule MCI yule alikuwa anakula 6.
Nani? Okay.
Kama alivyokula Ken, naye alikuwa anakula 6.
Ya msiaje kwamba uliona ile.
MCI niliona kwenye gazeti, niliona.
Sasa pale kocha alikuwa nani pale?
Ndio maana nikwambia mimi nimewahi kumuona kwenye gazeti simfahamu. Kwa hiyo hata kama matokeo yale ya MCI na Yanga niliyaona kwenye gazeti na takwimu zake ziko pale.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kama angekuwa Morin ile mechi ndio kocha MCI wasingekuja kurudi Tanzania. Wangechukua chuma 6. Yanga Afrika anatembeza mpira bwana. Umeona sisi sio kama Ubwela. Mechi wanazilainisha Ubwela.
Unazilainishaje?
Wanazilainisha. Mechi ngumu wanaipaka mafuta. Baridi, lakini tunasema mtakuja tu kwenye mikono ya wananchi. Na huyu Morini alivyochanganyikiwa huyu akishirikiana na huyo nani anaitwa Amadi. Bwana yule kocha ni Mfaransa yule bila shaka. Nimeona vinywele nywele fulani hivi. Nikasema huyu hapa Mfaransa. Kwa mipira ya watu wa Ufaransa, hapa alikuwa anawapigia simu anaelekeza mifumo. Hajaingia uwanjani, hajakanyaga uwanja ule kocha. Hajakanyaga uwanja. Kupitia simu tu tumeshinda 6. Sasa akija kutua uwanjani jamani, siku na watu watakula 8. Tarehe 8 mwezi wa 3 tunachukua kombe letu sisi, parade tunaanza kufanya sherehe.
Okay. Kwa ubingwa wenu upo kwa mtani.
Ya Ubwela usifiche sana, ni Ubwela ndo ana ubingwa wetu. Na hawa watu kila mwaka wanakuwa wanabeba zamana ya ubingwa wetu. Kwa sababu akija sisi hatuna shida, tukishindwa kuwafunga Kamara yupo, wanamuita Spider-Man yupo, Pin Pin Kamara yupo.
Pin pin.
Kama tukishindwa kuwafunga sisi, Kijili yupo, Fondo yupo, Hamza yupo.
Okay. Watajifunga kwa hiyo.
Yani wafungaji wote hawa tushindwe kufunga goli 2 au 3, haiwezekani bwana wewe.
Sasa mbona kama eneo la ulinzi la Simba ndio linakuwa kwa wafungaji wenu?
Ubingwa sisi tunataka nao. Mimi nakwambiaje, akishindwa kufunga Dube, akishindwa kufunga Chama, Akishindwa kufunga Aziz Ki Mzize, ashindwa kufunga Kijili, ashindwa kufunga Kamara, ashindwa kufunga Hamza, ashindwa kufunga Fondo, basi mpira mimi sitaki tena.
Rudi Somalia.
Basi anarudi Somalia.
Unachamba football.
Naachana kabisa nayo mambo. Wafungaji wote karibia yani uwanja una wachezaji 11 11 huku 11 11. Lakini washambuliaji ni wengi. Timu moja na washambuliaji zaidi ya 8. Washambuliaji hao wanafunga kwenye goli lao. Sisi tutashindwa vipi bwana? Kwamba sisi tuna gundu? Haiwezekani. Kwa
Kwa bwana wewe safari yako ya Somalia ambayo umerudi, tukitaka tukurudishe tena ni tarehe 8.
yani hiyo siachi begi Tanzania. Naondoka naenda Somalia, nabeba na mabegi yangu, masuala ya mpira sitaki kuangalia gazeti, sitaki kusikiza chombo cha habari cha aina yoyote. Kama siwezi kutangaza ubingwa tarehe 8 mwezi wa 3.
Kwa hata huyo kocha mpya utataka kumuona tena?
Yeah. Kocha mpya sasa kwa nimemuona.
Kidogo hivi.
Kwa nimemuona kidogo.
Kwa kufika tarehe 8 utakuwa umemuona.
Au naweza nikaamini tu uchawi upo, afu nikaendelea na maisha mengine.
Yeah. Uchawi upo wapi?
Kama nisiposhinda, nisipochukua ubingwa tarehe 8, bana uchawi utakuwepo bwana. Lazima tutauimba. Kwa timu mbovu kama ile ya Ubwela. Wale Ubwela story tu. Wanawapiga watoto tukikutana, tunawaliza kama nyau kudadadeki.
Bwana, kuna mtu mmoja nje kaniambia pale wamempiga 6 kwa sababu ni Ken Gold yuko chini.
Huyu Ken Gold amekutana na timu ngapi? Zaidi ya timu 17. Vipi amewahi kufungwa 6?
Na akafunga 6 kwenu.
Kafungwa 6 kwetu. Kwa hiyo vipigo vinatofautiana. Atafungwa Ken Gold, lakini kafungwa 6 na wananchi Yanga Afrika. Timu ambayo haina kocha hiyo. Kocha alikuwa anapiga simu tu. Sasa haya kocha akija.
Hatari.
Ndio maana nakwambia hatuna pressure na ubingwa.
Sawa sawa.
Hii CRDB ya kwetu, hii kombe la ligi la kwetu. Hatunaga mchezo Yanga Afrika inapofika swala la ligi. Huko kimataifa tulijua tu hatutachukua, ndio maana tukatulia kwanza. Tuokoe hivi ambavyo tunaviweza. Ila msimu unaokuja tunakwenda kuchukua ubingwa wa Afrika.
Bwana Makame, shukrani.
Poa.
Enjoy.
Na enjoy.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.